Basi leo hii pia ndugu zangu, ukiachilia mbali kwamba tumepata nafasi ya kutembea na Baba Askofu ambaye pia ni mwangalizi wa kanda yetu ya Segerea, pia tumefanikiwa kutembea na Father Dennis Kunambi ambaye ndio msaidizi mkuu wa shirika. Karibu, wasalimie tu. Sema tu mkono tu kwanza. Karibu baba. Lakini pia kwa nafasi kipekee kabisa kuna mmoja wa padri Christopher, yeye kwa kweli ndio muasisi, miongoni mwa waasisi kabisa wa parokia hii. Huwezi kuzungumzia hili kanisa lilivyo na uzuri huu bila kumtaja yeye. Na ndio paroko wa kwanza kabisa kuanzia 2012 hadi 2013. Tumpigie makofi tena tafadhali. Basi Baba Askofu, hayo ni machache, lakini kama alivyotangulia kusema wengi kwamba kwa miaka hii 10 imekuwa miaka ya neema juu ya neema. Kweli kumekuwa na mwamko mkubwa wa kiimani, na tunaamini kwamba mwamko huo utachangia pakubwa kabisa kwamba imani hii italindwa kwa misingi ya Katoliki na itaenezwa kwa misingi hiyo hiyo. Na Kinyerezi tunaamini kwamba hakuna ambaye yuko tayari kurudi nyuma. Mwaka huu tulisema kwamba tunaelekea Kanaani, hakuna kurudi Misri. Kwa hiyo tunaelekea Kanaani tukimaanisha kwamba imani Katoliki tutailinda kwa nguvu zetu zote. Pale ambapo hapaeleweki, basi kila mmoja wetu anawajibika kurekebisha kama ilivyo ahadi yake ya ubatizo. Siku hii ya leo siku ya kipekee, ni siku ambayo kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kama alivyosema mwenyekiti. Baada ya ibada hii kutakuwa na matukio mawili makuu. Tukio la kwanza tutabariki kwanza. Tukio la kwanza, kuna watoto 173 ambao wanatimiza miaka 10, tunawaita wanajubilei. Naomba tuwashangilie watu hao leo hii. Basi baada ya ibada hii watakuwa na askofu sehemu ambayo imeandaliwa na wale waasisi wa parokia hii, wale wazee ambao wamealikwa na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kumsindikiza askofu katika siku hii ya leo. Lakini pia tukio hilo likishaisha, baada ya picha, tutaelekea moja kwa moja eneo la kubariki kituo cha njia ya msalaba. Parokia yetu mwaka huu wa jubilei tumeamua kwamba usipite hivi hivi. Tumeamua kwamba basi tuweke kumbukumbu, na tumeamua kujenga vitu vya njia ya msalaba ambavyo ni vya kudumu na vya kipekee, na vitakuwa vya kipekee katika jimbo letu la Dar es Salaam. Na cha kwanza tumeshaanza kujenga, hakijakamilika bado, lakini vitakamilika Mungu akipenda wakati wowote ule, hata baada ya Pasaka, hata baada ya Kwaresma. Hiyo itakuwa la kwanza. Na baada ya tukio hilo tutaelekea kwenye jengo ambalo tumeanza kulijenga, nyumba ya mapadri, ambalo umeona picha yake pale nje. Tushamaliza hatua ya kwanza ya msingi na kumwaga jamvi. Kwa leo hii askofu nataka tu akaongeza baraka zake pale, ambao tunategemea kwamba mwaka huu tarehe 26 mwezi wa 12, Mungu akipenda, ningetamani sana Baba Musomba wewe mtu wa kwanza kulala kwenye jengo lile. Itakuwa siku ya ufunguzi na tumeshamwalika tayari, ingawa sio rasmi bado. Baada ya mazoezi hayo basi tunaweza kutawanyika huku tukimshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo anatutendea. Basi kabla sijafanya chochote, nawashukuru pia vyombo vya habari. Kuna Jugo Media, kuna Tumaini Media na kuna Tech na Mwana Dasala pale ambaye anafanya Tech, sijui ni BBC, sijui ni TBC, sijui ni, lakini najua kwamba ni Tech. Karibuni sana, tutazidi kuombea ili mwisho wa muda kazi mnazozifanya tuamini kwamba zina maana kubwa kubwa, hasa kwa inapokuja eneo la uinjilishaji. Naombea mzidi kuwa na afya njema ya mwili na roho.
Lakini Baba Askofu, kwa kweli nichukue nafasi hii ya kipekee niwashukuru kamati tendaji ambao kweli usiku na mchana huwa sio kwamba wanasali tu, bali wanaumiza vichwa kuhakikisha kwamba watu waumini katika parokia hii basi imani inaongezeka, wanapenda parokia yao, na wao wenyewe wakiwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yale ambao wanayaamini na wanasisitiza wanatekeleza kama wa kwanza. Pia nishukuru kamati ya ujenzi ambao hao ndio kiini kikubwa inapokuja swala la maendeleo ya parokia yetu. Huwa wao muda mwingi wako parokiani hapa, wamekuwa kama wafanyakazi wa parokia hii kwa kweli, yani kama tumewaajiri. Kwa hiyo naomba tuwapigie makofi. Nawashukuru sana sana wakiongozwa na ndugu Didas Mtabingwa, sio kama yupo Didas Mtabingwa, naomba usimame, ndio mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Yeye muda mwingi yuko hapa parokiani, kama ndio tumekuwa sasa kama ndio nyumbani kwake. Asante sana, tunakuombea na kamati yako nzima mwizi kuwa na afya njema ya mwili na roho. Lakini pia washukuru WAWATA. WAWATA tangu jana hawakuondoka hapa parokiani, wametoka St. Joseph wamekuja hapa moja kwa moja wakashughulikia kwamba masuala yote yanakuwa salama, mapambo, maandalizi mazuri, baba askofu analala pazuri, anakula vizuri na mpaka leo asubuhi. Kwa hiyo kila kitu wanaandaa wao. Asanteni sana mazangu, nazidi kuwaombea ili kazi hiyo takatifu mnayoifanya hata kama ni ngumu, basi mbarikiwe na msichoke. Lakini pia siwasahau UWAKA. UWAKA jana wamemwandalia baba askofu chakula cha mchana, cha jioni, na wao wenyewe walishiriki naye moja kwa moja wakiwaalika wazee wachache ambao walikuwa ni waasisi wa parokia hii. Asanteni sana UWAKA, na nazidi kuombea ili basi UWAKA iwe UWAKA, wawe ndio vichwa. Baba ni kichwa cha familia na pia ni kichwa cha kanisa. Nazidi kuombea mfanye majukumu yenu ya kila siku, bila kuwasahau kwaya zote, lakini hasa kwaya vijana ambao imetendea misa hii haki kabisa. Makofi. Kweli ni kwaya vijana na tunaona ujana wenu, hakuna kujivunga, na kweli hii ni karamu na lazima watu kuwe na ushiriki wa moja kwa moja katika ibada. Asanteni sana, msirudi nyuma, hakuna kurudi Misri kwenda wapi? Kanaani. Pia bila kuwasahau washereheshaji, tangu jana wameshinda hapa kumpokea baba askofu na leo misa zote wamekuwa hapa. Mbarikiwe sana sana mpaka mshangae. Basi na waumini wote wote kwa michango yenu, kwa kweli hatuna la kuzungumza. Nilikuwa naambia baba askofu kwamba parokia yetu tulifuta michango yote ili tuhakikishe kwamba waumini kwanza wanafahamu thamani ya zaka na nini maana ya zaka, kwamba asilipa zaka amevunja amri ya kanisa, na mtu yeyote akivunja amri ya Mungu au ya kanisa kwa makusudi ametenda dhambi ya mauti, anahitaji kuungama, na asipofanya hivyo basi adhabu yake ni kubwa na haielezeki. Kwa hiyo kwa bahati nzuri wanazidi kuelewa wengi wao, na uelewa huo umetusaidia sisi kuondoa michango yote parokiani, kubaki na zaka tu, na kila mtu anaelewa. Nikatoa mfano kwamba mwezi huu tulipata zaka milioni 50, mwezi uliopita wa 12 milioni 50 parokiani. Kigango cha manabii ambacho kilikuwa kituo cha sala tulipata milioni 3 na pointi kadhaa, na huko Rafaeli tulipata milioni 1 na pointi 23 hapo. Kwa ujumla parokia mwezi wa 12 ilipata milioni 55. Makofi. Basi zaka hiyo na michango mingine ya hiari ya kujitolea kama vile sadaka za shukrani ndio inaendesha parokia yetu, shughuli zote za maendeleo, na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunazidi kuombea waumini wetu wa Kinyerezi, madhabahu siku zote itumike kwa ajili ya kumtangaza Kristu na Injili, na sio sehemu ya kutangaza michango. Kanisani iwe ni sehemu ya ibada takatifu na sio sehemu ya kudaiana. Mbarikiwe nyote nyote mpaka mshangae. Tosha.
Basi baada ya hapo watumishi wote wa altare wasoma masomo kwa kweli wanafanya kazi nzuri, hatuwezi kuielezea. Muda mwingi wanakuwa parokiani kuhakikisha kwamba ibada inakuwa kweli ni ibada, ibada takatifu, sio kubahatisha. Mnaona hapa hakuna ambaye anabahatisha. Naombea watoto wetu kwamba utumishi huu, kazi hii walioianza, kesho wasimame madhabahuni wakiwa maaskofu na maparoko na wakuu wa shirika. Basi baada ya hayo machache, nimkaribishe Padre Dennis Kunambi ambaye ni mwakilishi wa shirika letu aweze kuzungumza machache na kutoa salamu za mkuu wa shirika ambaye yuko safarini huko Roma, Italia, kwa ajili ya shughuli za kishirika. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mwasham Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na ninyi wapendwa wa Kristo, wana Kinyerezi na ndugu wadogo Wafrancisko Wakonventuari tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Nipende kumshukuru Mungu kwa niaba ya mhudumu wetu wa shirika Father Jerome Munishi ambaye yuko Roma kwa ajili ya ziara ya kishirika. Kumshukuru Mungu sana kwa miaka 10 ya uwepo wa Kinyerezi kama parokia. Lakini nimshukuru sana Baba Askofu Stefano Musomba kwa utayari wake wa kufika kwetu tangu jana na mpaka leo. Hakika ni majitoleo makubwa sana. Tumpigie Mungu makofi. Basi pamoja na shukrani hizo, nipende kwa niaba ya mkuu wa shirika kuwashukuru mapadri wote ambao wamepita Kinyerezi tangu ilipokuwa chini ya parokia ya Segerea. Wakati ule paroko alikuwa Father Dominic kwa muda mfupi na baadaye Father Peter, na mlipo tangazwa kuwa parokia, Father Christopher kama paroko wa kwanza, lakini pia maparoko waliofuata Father Francis Mumburi ambaye alikuwa paroko Segerea parokiani na ninyi mkiwa Kigango, na basi na maparoko waliofuata Father Everest Mkenda yuko Marekani kwenye masomo, naye amehudumu hapa kwa muda kama paroko. Father Valence Kisaka ambaye ndiye alimaliza muda wake akamwachia Father Francis Hiza. Mapadi wote ambao walitumwa kuhudumu Segerea pamoja na Kinyerezi, hakika walifanya kazi kubwa sana na ninyi ni mashahidi. Tunamrudishia Mungu sifa na shukrani. Mwasha Baba Askofu, sisi kama shirika tunajivunia kuwahudumia Wakristo wa parokia ya Kinyerezi, na tunaona namna yao ya kukua kiimani, ushiriki wao katika ibada mbalimbali na namna wanavyoshirikiana na mapadri, maparoko ambao wamepita na walioko sasa katika kuikuza imani. Na hilo kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Kila paroko aliyepita alikuwa na kipaumbele chake, na ndiyo kila mmoja amefanya kadiri Mungu alivyomjalia neema. Baada ya uchaguzi wa mwaka jana, basi wakapata paroko mpya, na mwishoni pia mwa mwaka jana wakapata paroko msaidizi, na wote ni vijana kabisa, wanafanya kazi vizuri. Tunawapongeza sana. Nimalizie kwa kusema changamoto moja kama alivyosema mwenyekiti. Nasi pia kama shirika tuna changamoto moja tu kwa mapadri wa Kinyerezi, moja tu. Changamoto hiyo, Father Christopher akikooa Segerea, lazima paroko na msaidizi wake waje Segerea. Hawana namna nyingine. Hawana kishirika, hawana namna nyingine. Kwa nini hawana namna nyingine? Kwa sababu Kinyerezi, mapadri wa Kinyerezi bado wako chini ya nyumba mama ya Segerea.
Hawajafikia hadhi ya kujisimamia wenyewe kwa sababu hawana nyumba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba hii changamoto inaenda kutatulika muda si mrefu. Kwa hiyo tunafarijika kama shirika kwamba leo Baba Askofu pia anaenda kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa nyumba ya mapadri, na hiyo inakuwa ni mwanzo wa safari ambayo tunakoelekea. Mungu akipenda, nyumba ikikamilika, basi na sisi shirika tutafanya utaratibu wa kishirika kuhakikisha kwamba mapadri wa Kinyerezi wanajitegemea. Wakija Segerea wanakuja kutembea tu. Basi tunaweka sala zetu pamoja pia kama shirika katika mipango yote ambayo mmejiwekea kama parokia mnapoadhimisha jubilei hii ya miaka 10. Mungu awabariki sana. Na sisi ndugu wadogo Wafrancisko Wakonventuari tumejipanga kuwahudumia. Tumejipanga kuwahudumia vizuri kabisa, msiwe na wasiwasi. Hata kama mkisikia paroko anaaga anaenda likizo, mjue misa zitakuwepo. Hata mkisikia anaaga anaenda wapi, misa zitakuwepo. Father Christopher, mhudumu wetu wa nyumba kule Segerea, kwa kweli anajitahidi sana kuratibu misa mbalimbali hapa Kinyerezi pamoja na vigango mlivyo navyo. Na hivyo basi pia kwa niaba ya mhudumu wa shirika nimshukuru sana Father Christopher, mkuu wetu wa nyumba. Kwa kweli akilala anawaza nani anaenda Manabii, nani anaenda kule Rafaeli, nani anaenda Kingazi, nani anaenda kusaidia Kinyerezi, nani anaenda kusaidia Mongola Ndege, nani anaenda kusaidia Kifuru. Zote hizo anaziwaza Father Christopher usiku, na akiamka asubuhi anatuambia wewe saidia pale, saidia pale, saidia pale. Na ndiyo maana basi tunamshukuru Mungu kwamba tunapata huduma mbalimbali kila kukicha. Hata katika maungamo mnawaona mapadri wa shirika wapo, katika maabudio, katika misa za jioni. Yote hayo tunayafanya kwa sababu tunayo nia thabiti ya kuendelea kupanda mbegu ya imani kwa wana Kinyerezi na kwa Wakristo kwa ujumla ambao Mama Kanisa Jimbo la Dar es Salaam ametukabidhi tuweze kuhudumia. Muendelee kutuombea, muendelee kuombea na miito. Tunavyoongezeka ndivyo tunavyoongeza na nguvu kazi ya utendaji katika parokia zetu. Mungu awabariki sana na niwatakie jubilei njema.
Basi kabla sijamkaribisha Baba Askofu, mmewasahau watoto mtakatifu. Naomba hapo msimame na mshangilie. Watoto mtakatifu. Makofi kwao, wamecheza sana leo, makofi kwao. Basi mwisho kabisa nimshukuru Padre Abraham Sofe ambaye kwa kweli misa nyingine najikuta mmechoka, lakini tangu aje hajawahi kuchoka. Kwa hiyo ndugu, barikiwe sana na usichoke hata siku moja. Mambo yataenda vizuri. Basi na tuweze kumwombea, amefanya kazi nyingi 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 kiasi kwamba kwa kweli hatuna cha kumshukuru Mungu kwa hilo tunda la kanisa. Muombee awe na afya njema ya mwili na roho na aishi maisha marefu yenye baraka na fanaka. Anafanya kazi kubwa. Asante baba.